Na kuumbwa najikuta hivi nilivyo. Sikupenda ila Mungu kapanga hivyo. Kuzaliwa mlemavu siyo chanzo cha matatizo.
Oh, mama watoto.
Be mume wangu.
Naona unafanya maandalizi ya mboga. Okay. Wacha mimi niwaishe sofi shule hapo. Ila chukua hii hela matumizi.
Asante mume wangu.
Yeah.
Ila mume wangu usichelewe kurudi.
Samahani bwana jirani, nilikuwa na ombi langu moja. Mimi natoka kidogo naelekea kwenye shughuli zangu. Sasa unajua mke wangu mjamzito pale nyumbani. Kwa hiyo naomba uniangalizie mpaka nitakapokuwa nimerudi.
Basi haina shida, nakusaidia kwa hilo.
Nitashukuru sana. Mwamkie.
Marahaba mwanangu, jambo.
Haya bwana.
Hey, dada. Wewe hongera. Hongera.
Umejifungua mtoto wa kiume, sawa eh? Ila tumempima kidogo viungo vyake, tumegundua na ulemavu kidogo, ila utakaporuhusiwa usiache kuja hospitali ili tuendelee kumcheki kiafya zaidi na kumnyosha pia viungo vyake, na imani vitakaa vizuri. Ondoa hofu, muombee mtoto wako, sawa? Mungu atakusaidia. Na wewe mle vizuri, mtoto apate kushiba vizuri eh.
Dada na wewe nani yake? Jirani yake, shoga yake mtu.
Hongereni sana.
Nashukuru.
Usimwache peke yake.
Haya, tuko pamoja.
Haya dada.
Haya.
Haya. Uwe na siku njema.
Shoga yangu hongera.
Asante.
Watoto. Asante sana. Hongera kwanza.
Asante, karibu.
Kiwango.
Bema.
Mbona mtoto yuko hivi?
Mtoto nesi amesema ni mlemavu.
Mama. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi natoka. Ila nikirudi nisimkute huyo mtoto. Na nakwambia tena. Na unisikilize kwa makini. Natoka. Nikirudi nisimkute huyo mtoto. Malua.
Mume wangu.
Na maana unielewi mimi? Nilikwambiaje kuhusu huyo mtoto? Au nadhani mimi nina mbegu za kuzaa msekure? Si ndio? Hapo mwanamke siku hizi umekuaje? Sasa sikiliza. Huyu mtoto kamtafutie baba yake, ila sio mimi.
Mume wangu.
Sijui umenielewa? Mama Lua. Mama Lua. Mama Lua. Lua. Mama Lua.
Halo. Mbona kama una furaha?
Napata vipi kulala kuwa sina pesa, sina mchongo wote, yaani nilipo katika huu mtaa.
Mariamu, pokea chai ya Lua, mimi nitalipa.
Atalipa au anaagiza agiza?
Mariamu, koma wewe. Maneno atakutokea puani, unaelewa? Sasa tunakuja kunywa chai hapo kwa jua sisi tuna shida na chai yako.
Yanakutoka tu, mengine ndio, mengine sio. Kunywa chai ukailipe. Mwanamume kazi, fanya kazi, sio nakubali tu kulipualipua.
Mariamu, nitakubabua makofi, unaelewa? Sipendi dharau. Sipendi dharau kabisa.
Kwani dharau, fanya kazi.
Yaani nimebuka miezi kukuona. Yaani njoo kasema huyu bwana kapotelea wapi? Yaani najiuliza kwa Mungu alai. Maana huyu njoo kapotelea wapi? Leta basi.
Sikia basi Makonde.
Ndio ndio.
Baba amefungua ofisi nyingine mpya kutoa matofali.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ndio wanahitaji vijana wanachapa kazi kwa ajili ya yaani vijana wanafanya kazi kabisa kweli kweli.
Kuna leleji walai. Yaani tajiri, nikwambie kitu kimoja. Yaani kama njoo baba yako yule angekuwa na roho kama ya kwako, basi kwa Mungu yule hana baya. Mlango wa peponi yule anakwenda bila bureki. Yaani moja kwa moja ile direct. Unaona? Yaani hana baya.
Sikia basi Makonde.
Ndio ndio.
Basi kesho tukutane maskani ya Mwembeni pale Midasa.
Hakuna shida, kabla sijaamka nishafika na vijana. Wewe bwana wewe, utanijua maneno mengi. Sasa nankaje kama ndo sijafika. Yaani maneno tu haya.
Poa basi, mimi nakujua. Kesho basi fanye hivi, zingatia muda.
Hakuna shida tajiri. Tafanya kama unavyoniagiza. Ah, tajiri. Ah, tajiri. Basi tata huyo na wewe. Ah, yenyewe wewe. Tajiri, kesho mapema. Kesho mapema. Hakuna shida. Na kesho basi. Yaani leo ukisikia mtu kalala maskini kanka tajiri njoo leo. Embe dodo limeangukia kwa muuza matunda. Yaani ninakula kweli kweli.
Wewe Makonde, mbona kuna shauku shauku na furaha furaha hivi? Shida nini?
Yaani mwanangu mimi ndio mna ubuyu. Lakini ubuyu haufai kuchambuliwa hapa, Mariamu anasikia. Unaelewa? Atabuka kuweka ubuyu peke yake ale mwenyewe. Alafu pilipili atupilie kwenye chai mtu wale. Cha msingi hapa wewe ushamaliza chai na malizia chai.
Basi unaongea sana Makonde wewe.
Kweli kabisa. Unaongea sana. Kelele nyingi sana rafiki yangu.
Yaani hapa cha msingi tumalizie chai tuende maskani. Yaani sijali wanangu ubuyu upo. Yani tajiri wewe swala hilo lisikupe presha kwa sababu yani hata wanangu mkiwakuta hao, yani nao ndio wanachapa kazi kweli kweli. Yani wakibuka chumvi kwa ndimu. Kwa hiyo swala wewe lisikupe presha. Yani kama unaniamini mwenyewe, niachie mimi mwenyewe nitafanya hiyo kazi kama unavyotaka. Kwa sababu yani hapo tumekuja wawili na yule bwana Tariki pale na mimi hapa wawili, ila tuko watatu. Kwa hiyo mmoja ndio yuko nyumbani. Yuko nyumbani anajiandaa. Akimaliza mambo yake anakuja hapa kwa sababu yani tunajua nyumbani masuala lazima uogeage kidogo.
Nasema anakuja. Mwambie awai basi, tunajua kazi hii. Natakiwa mfanye kazi mapema mapema kwa sababu inatakiwa ni oda ya haraka haraka inatakiwa.
Hakuna shida tajiri.
Msichelewe na mimi mchangamke.
Tajiri, mimi nilikuwa nakuomba kama utaniruhusu mimi niache nikaendelee na kazi kwa sababu wenzangu pale ninawakata upepo.
Ah, kuhusu pale wala usiwaze, maana mimi ndo bosi wako na mimi ndo bosi wao wale pale. Kwa hiyo usihofie kuhusu jambo lolote. Ah, anasema napenda kazi sana. Mimi kama nyinyi ndo nataka mimi.
Hakuna shida tajiri. Yaani wewe yaani unaniona mimi?
Nyinyi ndo nataka mimi. Eh.
Yaani wewe ukisema kazi kazi kweli.
Yaani hapo ndo rafiki yangu.
Basi bwana.
Sofia.
Sofia, tena bora hata ulivyowahi kurudi.
Abe.
Maana ungechelewa kidogo tu usingenikuta. Humo ndani hakuna mtu. Mimi hapo unaona nilikuwa nishajiandaa naenda hospitali, mama yako anaumwa.
Mamangu anaumwa.
Ndiyo, mamako anaumwa, ulivyoondoka tu shule kazidiwa, tumempeleka hospitali.
Sawa basi dada yangu, nifunge mlango tuongozane.
Fanya haraka.
Alua, una matatizo gani?
Yaani nakwambia, yaani mimi kila kukicha kwa afadhali ya jana. Kila kukicha afadhali ya jana. Hivi nilivyokuambia mama yuko hospitali. Inahitajika pesa matibabu. Sasa pesa itoa wapi? Nilikuwa nimechelewa kibarua.
Dati! Dati! Oh! Wewe mara moja.
Wewe bwana Tariki vipi? Umeacha kazi kule, umekuja kukaa huku.
Hebu kaa kwanza.
Halo. Tulikubaliana saa 1 tuwe hapa, vipi? Mbona wewe ndio umebuka kukaa nyumbani unakuja saa hizi?
Sikia kuambia, sawa? Alua ana tatizo. Sawa. Mama nyumbani anapata tatizo, ameenda kulala hospitali. Hakuna hela ya matibabu.
Basi kibovu kike nyumbani kwetu.
Nataka sikia nikwambie kitu basi. Muda huu sio wa kuwaza hayo. Cha kufanya ni kujua jinsi gani tutapata pesa ya matibabu. Si umenielewa?
Nimekutoka kitu. Mimi acha nichukue simu nimpigie tajiri yule nimpange tupate pesa. Unaelewa?
Basi, mbona maneno uongo? Kazi yenyewe haijafanyika kwa ukubwa. Alafu nataka umpigie simu bosi, umwambie unataka pesa. Unategemea pesa atakupa?
Wewe sikiliza, Makonde nikiwa nafanya yangu unatulia kwanza. Yaani wewe usiwe na wasiwasi mbele ya Makonde.
Ah.
Hello. Tajiri. Ah, kwema kwema tajiri. Nina matatizo mwezio, nina matatizo, nimebuka matatizo hapo, unatoka tu ndio matatizo yamekuja hapo. Ah, nyumbani kijijini huko. Mtoto wangu njo kabuka kucheza cheza na mwenzie, basi kapanda juu ya mti kadondoka kaangukia mkono huu na mguu mmoja huku. Njo kavunjika mguu na mkono. Hivi ninapokuambia tajiri huko hospitali hapo. Kazi njo tulikuwa tunaanza, kazi njo tulikuwa tunaanza hapo kupiga piga. Mengine kama ulivyokuona ni ulivyotuona basi. Sasa nilikuwa na shida hivi tajiri. Nilikuwa na shida hivi nasema hivi. Yaani uniazime unikopeshe walau laki. Yaani uniazime hata laki tuje tukatane kwenye mshahara wetu ule. Mimi niende nitumie mwanangu yule. Ah, kesho. Sawa sawa sawa. Yaani nitakushukuru kweli bosi wangu, yani nitakushukuru. Asante sana bosi. Nitakushukuru kweli yani. Asante sana. Yaani kama ndio ningekuona funguo wa uhai, ningekufungulia dunia bosi wangu kuwa unachotaka. Tajiri.
Haya haya. Haya, kazi njema. Unaona bwana Tariki, yaani mimi Chomba Makonde nikiwa nafanya yangu mambo kama haya, usiwe na wasiwasi.
Ah bwana, kasema hela.
Unaelewa? Usiwe na
Ya. Unaona kazi huyu tajiri itakupa alama.
Sasa mwanangu, sikilizeni. Tariki. Sawa bwana Lua. Sasa bwana tukasaidiane pale ikiwezekana kutoa kabisa taarifa wote.
Sofia mama, una tatizo gani? Mbona unalia?
Mama kaletwa hospitalini toka asubuhi na akalazwa, kalazwa sijui alipo, na hapa inahitajika pesa ya matibabu kama karatasi inavyoonyesha.
Basi nyamaza, usilie, sawa? Sawa, matatizo tu ya kawaida, kila binadamu hupitia. Ndio umeiona? Sikiza Sofia, sisi tutakusaidia, sawa? Kuna hela yangu ya mchezo nategemea kuipata. Kwa naomba uniazimie hela yako nikupatie, nitakurudishia. Na kupatia hichi kiasi cha pesa utatumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Utakacho kiasi kilichobakia utafanyia mahitaji mengine. Mimi nitamrudishia wewe.
Tena Mungu awazidishie.
Usijali Sofia. Sawa. Huyu ni kama ndugu yetu. Hakuna mwanzo uliokosa mwisho. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe ni nani nikamwangalie mama? Sisi tukamtafute Arua.
Mama, pole sana.
Asante mwanangu.
Yaani hata sisi wenyewe ndio tumebuka kuhangaika sana hospitali huko. Yaani mpaka tukajua kama ndio umetekwa kama movie za kizungu.
Basi bwana. Ah, mama, pole sana. Na imani ya Allah iwe moyoni mwako. Utapona tu. Sawa.
Sofi mdogo wangu.
Abe kaka.
Nani leo alipia pesa ya matibabu pale hospitalini?
Yaani kaka, huwezi kuamini. Nilikuwa hospitali najililia tu. Ghafla akapita Dalina na dada mwingine ambaye sikuweza kumfahamu. Nachokumbuka alisema alisoma na wewe shule ya msingi.
Na yeye ndo alionipatia pesa ya matibabu. Lakini kaka, kwa nini ulimkimbia mama?
Sofia, kaka yako hawezi kumkimbia mama yake huyu. Kaka yako ndio alikuona sisi, kaka zako sisi. Alikuja kufuata miela.
Siboi bwana, bado nilishapata chichi. Kuna mielas.
Yako, sasa si njo kaja nyumbani kuja kufuata miela kwa ajili ya kunitibia mama huyo.
Ah, basi sawa, singoja tuwaache. Alua. Tabaki kumwangalizia mama ukimaliza saa 1 saa 2 tutakuja.
Mama, ugua pole. Sisi hata tuende nyumbani.
Mama kwa
Halo. Sofia. Bye.
Dada, nashukuru sana kwa yote uliotufanyia kumsaidia mamangu. Sina cha kulipa ila Mungu pekee ndiye atakaye kulipa. Nashukuru sana.
Amina, usijali. Kumbuka sote ni binadamu na tunapaswa kusaidiana. Kwa mimi nimefanya kwa sehemu yangu, wala msijali ndugu zangu.
Hakika dada Yana, huwa na moyo tofauti sana. Sio kila mtu anaweza kufanya kama ulichokifanya wewe. Sisi hatuna cha kukulipa zaidi isipokuwa Allah atakuzidishia.
Amina Sofia, kumbuka wewe kama ni mamangu mzazi. Nimeishi naye kwa furaha, amani na upendo. Hivyo napaswa nimsaidie katika matatizo, hata katika raha pia. Kwa msijali ndugu zangu.
Ndio maana nakupenda.
Ni mimi ndiye ambaye nimekuita. Huyu nimemwagiza tu akuletee hapa. Tafadhali, nahitaji kuzungumza naye japo dakika chache tu. Naomba unisikilize. Nimevutiwa sana kuwa na wewe. Wewe ni mwanaume katika maisha yangu. Nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda Alua. Tafadhali naomba unikubalie.
Mzigo mzito nilikuwa nao mimi kwa msumari unanitosha. Angalia kuwa kichwa changu mimi kina upara. Kwanza sijawahi kuona kabisa kama mwanamke anadiki kumtongoza mwanaume. Nimeshangazwa na hiyo. Siwezi.
Alua, msikilize rafiki yangu tafadhali.
Yaani nakuheshimu sana, lakini kwa leo hii heshima yako itashuka sana.
Mapenzi ni kama uoto wa asili, huota popote pale bila kujali ni kipindi cha kiangazi ama masika. Tafadhali Alua, naomba nikubalie. Na hakuna mafanikio yoyote ya mwanaume yanayopatikana pasipokuwa na mwanamke shupavu nyuma yake. Tafadhali Alua, naomba unipokee. Nahitaji niwe mwanamke wako shupavu nitakayesimama nyuma yako.
Nisikilize.
Mimi nitabaki na msimamo ule ule mmoja. Kamwe siwezi kubadilisha msimamo wangu mimi. Nisikilize. Siwezi kuwa na mwanamke yeyote kwa hivi sasa. Nime. Sasa kwa nini nafanyia?
Usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nakuahidi.
Lakini naamini atafanikiwa tu. Ananipenda.
Shoga yangu. Mtoto naye sumbufu kama nini? Yaani kaniganda, unajua kaniganda? Kila nikitaka kumwacha kwamba ananifuata, kabidi tu nimchukue.
Kwani mama yake ameenda wapi?
Mwenzangu mamake katoka mara moja na pale ndani hamtaki mtu yoyote tofauti na mimi.
Wewe unapenda watoto.
Sasa nafanya mazoezi ili nikija kumzaa mtoto wangu na Alua niwe tayari nishazoea, nisishangae jinsi ya kumlea. Shoga, tuachane na mambo hayo, maana mwisho wa siku nisije nikaja kusahau mpaka nije kuja kuitia. Nikwambie mama, na shida. Unajua naumia sana katika moyo wangu, najisikia vibaya, nampenda sana Alua. Tafadhali naomba unisaidie nimpate.
Kama ulishindwa siku ile, mimi nitaweza.
Lina, utaweza. Sikiliza nikwambie, mimi nilishindwa kwa sababu sina ukaribu naye, lakini wewe uko naye karibu pia, una mazoea naye na unajua madhaifu yake. Mimi naamini utaweza tu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Niahidi utanisaidia.
Ah, nitafanya.
Kweli?
Kweli, kwa sababu ni rafiki yangu.
Tafurahi. Nakupendaga hapo tu shoga yangu, siku zote uko pamoja na mimi.
Usijali, tuko pamoja na nitakuwa na nani tena.
Mambo.
Poa.
Mzima Sofia. Samahani kwa kusimamisha. Najua nakukwaza sana. Samahani. Ila nilichotaka nikujue kwamba umewaza nini na umeamua nini sasa hivi.
Nimekwambia hivi, sikutaki. Na naomba sio kila unaponiona unapenda kunikwaza. Nishasema sikutaki.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kukuvunjia heshima. Wala siko hapa kwa ajili ya kuvua wadhifa wako wa shule. Lengo langu ni kukuheshimisha. Lakini nilikuwa nahitaji nafasi ndogo tu ya upendo kutoka kwako. Niko tayari hata kuvumilia, kusubiria. Lakini nitamani nafasi hii nipate sasa hivi. Naamini ndio. Kumbuka nimeshakwambia kwamba wewe ndio mrembo moyoni mwangu. Hakuna mwingine. Nilikuwa nina uwezo wa kukata tamaa, nikakata tamaa mapema sana. Lakini ukiona bado unaendelea kukusumbua, ujue nakusumbua kwa sababu nakuhitaji. Nakupenda kwa sababu nakuhitaji. Na nakuhitaji kwa sababu. Naomba nielewe sasa.
Hivi unamuelewa huyu?
Mimi hata simuelewi. Wewe kaka. Hivi, kwani hujasikia nilipokuambia hakupendi? Na hakupenda inamaanisha umwache, uelewi?
Hivi mdada, uzuri una, akili utaitolea wapi? Sofia, naomba nielewe kwa ajili ya nini nakwambia.
Niachie bwana. Niachie.
Kufumba na kufumbua najikuta hivi nilivyo. Sikupenda ila Mungu kapanga hivyo. Kuzaliwa mlemavu siyo chanzo cha matatizo.
Mlemavu naye mtu, kwa nini tumwekee vikwazo? Hapaswi kutengwa, anapaswa kulindwa. Mlemavu naye kwa nini tumwekee vikwazo? Hapaswi kutengwa, anapaswa kulindwa. Mlemavu naye mtu, kwa nini tumwekee vikwazo? Anapaswa kulindwa. Mlemavu naye mtu, kwa nini tumwekee vikwazo? Hapaswi kutengwa, anapaswa kulindwa.
Vipi wadogo zangu? Nimeshakula.
Hatujapika chochote na hatujatia kitu chochote tumboni.
Mpaka dakika hii hamjatote tumboni.
Ndio.
Nimeona mengi kwa walemavu wenzangu, na si watani kwa Mwenyezi Mungu. Kumtenda mlemavu ni dhambi kubwa kwa Mungu. Hakujiumba mwenyewe, yeye kaumbwa na Mungu. Haki zake apewe kama watoto wengine, tusimnyanyapae. Hakujiumba mwenyewe.
Munda rafiki yangu, wadogo zangu wana njaa sana, njaa. Nimekuja sasa nataka nikope maharage nusu na sembe nusu. Kesho asubuhi nitakuletea lako.
Sema brother, leo unazingua. Jana nimekuja kukopa, leo tena unataka kukopa.
Niamini Munda. Niamini nitakuletea.
Sema ufanye kweli.
Mambo.
Poa. Munda, kesho asubuhi talipa.
Nitakulipia mimi. Kwani mdai shilingi ngapi?
2400.
Shika, pata hapo.
Talipa mwenyewe.
Kwani nikulipia mimi kuna ubaya?
Ndio kuna ubaya.
Nakulipia tu.
Mwanaume huwa alipii. Munda. Baadaye. Asante.
Mke wangu leo unafanya nini? Umetisha lakini sio mbaya. Umependeza sana. Ah, mke wangu mimi acha niende kuhangaika huko. Na kama naenda kuhangaika mke wangu, wewe mizunguko yako utakayotoka usisahau kupitia pale sokoni kubeba samaki wale wenye chumvi wale nguru wale. Ukinipikia juzi. Unawakumbuka?
Ndio.
Sasa usisahau kunibebea nguru wale, bamia, ngogwa, uchanganye changanye mule na nazi mke wangu, boko boko. Mtoto wa kiume ni jino mole. Ndio. Ah, niambie bwana wewe.
Shemeji mambo.
Halo.
Tayari.
Nguu rafiki yangu njoo kwa kwako. Lakini kwa kuwa njoo tayari ushakuja mwenyewe, basi acha tuondoke kabisa. Sawa?
Tuko pamoja tu wale.
Hamna shida.
Hakuna haja ya kuchelewesha muda basi.
Haya haya. Tumesikia wito wako tajiri. Mimi nilikuwa nyumbani, bwana Rua ndio akanipitia, ndio tumekuja hapa.
Kama nilivyowaambia, Das boy,
Ndio baba.
Sasa hivi biashara haiendi vizuri kama ilivyo, yaani kama nilivyokuwa nategemea. Nimepatia ni kazi ya kupata matofali. Nimepata matofali mengi sana. Biashara yenyewe haitoki. Unategemea nini? Usi nilikupa kazi ya kutafuta wateja. Na nyie huku. Wewe. Nyinyi akili hamna. Japokuwa ndio nilimwachia Dazi majukumu ya kuwasimamieni nyinyi pale. Mnashindwa kujiongeza mpaka mnafyatua matofali mengi. Eh? Nyinyi hamna akili lakini kwani mnakuwa mnakuwa wakubwa wajinga? Yaani mpo tu mpo. Yaani kwa urefu mliopewa lakini akili hamna kitu, hamna kitu kabisa. Kuanzia sasa sihitaji mtu yoyote. Mnatakiwa mkae nyumbani mpaka nitakapoiteni nyinyi. Mpaka nitakapouza matofali yote nimeyamaliza. Kwa sababu baba kila siku ananipokea mimi. Mmenielewa? Kila siku natoa hela mimi nawapateni nyinyi. Lakini sipati chochote. Nyinyi ikifika tu mwisho wa mwezi mnataka mshahara wenu. Mnategemea nini? Mnategemea nini kuhusu mimi? Na kwa kama mimi ndo napata hasara. Kwa hiyo basi nahitaji mpumzike nyumbani mpaka nitakapoiteni. Mmenielewa?
Tajiri ndio tumekuelewa. Ingawa ni ngumu kwa sababu ndio kibarua cha
Ndio hivyo sasa nishakwambia, japokuwa mimi sitaki kusikia ni ngumu, ndio hivyo nishakwambia. Na mimi kwanza nyumbani mpaka nitakapoiteni mimi. Mmenielewa?
Sawa.
Afadhali nimekuona Alua na mzigo wako.
Mzigo wangu mimi? Kutoka kwa nani?
Tafadhali mpokee kwanza.
Mimi mzigo nimeona. Lakini mzigo umetoka kwa nani?
Kwa kupendaye
Nipendaye mimi ni mama wangu. Nimuelewe zaidi.
ni rafiki yangu Asma.
Asma, nimekuwa mzigo huu.
Ndio.
Niambie nimepata.
Sawa.
Unajua mwanangu, kuna muda mwingine tunakuwa tunazingua sana. Kwanza ulipokuwa umeoa ulichaguliwa yule mwanamke ama ulioa mwenyewe kwa hitaji lako la moyo?
Yaani mwanangu nisikilize nikwambie John. Unajua wewe toka umenisimamisha hapa, mimi nikiwa na safari zangu unaniambia kuna kitu muhimu nataka nikwambie, mwisho wa siku useme unabuka kunizunguka. Hebu uingie kwenye pointi basi.
Nilikuwa natoka zangu pale down chini mtaani. Napita hivi namuona waifu wako. Yuko na rafiki yako yule kidogo na chunusi hivi. Nani?
Alua.
Huyo huyo Arua. Umeshanisoma, umeona? Lakini kitu ambacho nimekiona pale, nimekuja kuona tena mpenzi wako yule mke wako anatoa boksi la zawadi ile limeng'aa. Anampatia tena anatabasamu. Sio tu hivyo, nikaona tena hapo anachukua tena na maua tena anampa. Arua naye anatabasamu, afu baada hapo wakaondoka. Utaja kuliwa, utakuwa unapigiwa ndani hapo, kazi yako ni kuhudumia na mtisheti wako ulopauka.
Hebu ngoja kwanza bwana. Sikiliza nikwambie. Hebu wewe mwanangu, kama umekuja hapa kunisimamisha una shida ya buku, niambie. Mimi nitakupa buku. Kuliko kuja hapa kunisema.
Hivi wewe mwanangu unaona mimi sina akili, si ndio? Mimi nije kwako nifuate hela sasa nataka 200 nionyesha niambia nigongee mwanangu. Mimi nakwambia ukweli, shemeji anagongwa. Hata tena naona kama unapuuzia vitu vya kipumbavu. Mtoto wa kiume siku zote analinda mzigo wake, abiria chunga mzigo wako, masuala ya usalama wako wewe mwache dereva.
Kwa mke wangu mimi katoa zawadi kampa Alua.
Ndio hivyo.
Alua ne kapokea. Ndio. Kwa Alua ananizunguka mimi.
That's boy huyo. Mwambie. Fresh. Mwanangu nguu ndio ulikuwa kwako. Nimekuja mpaka nyumbani kwenu. Nilikuwa nakutafuta.
Kumbe hadi nyumbani umefika?
Nilikuja nyumbani kwenu. Na maongezi na wewe.
Basi Kalome natangulia nyumbani.
Haina shida.
Hivi wewe mwanangu mimi unanichukuliaje wewe?
Boy, swali gani hilo ambalo unaniuliza mimi?
Wewe mimi unanichukuliaje?
Kama rafiki yangu, tena zaidi ya ndugu yangu.
Changamoto mimi kukusaidia wewe. Unakuja nyumbani pale unaniambia mama ndio anaumwa. Inahitajika pesa ya kwenda hospitali. Mimi navuka kuchanga changa kwa mabosi wangu na kata mshahara kwa mabosi wangu. Nikupe pesa wewe twende tukatibie mama. Alafu mwisho wa siku unakuja kunizunguka mimi wewe.
Boy, sijakuelewa kwanza. Hapa sasa hivi sijakuelewa kabisa. Kwa kuzunguka mimi siwezi kuzunguka hata siku moja. Alafu au ndio tayari ushaanza matokeo ya sanaa ya maigizo.
Unaona mimi ndio naigiza. Unaona mimi naigiza. Au usilete mambo yako ya kipumbavu kabisa wewe. Alua wewe wakuja kutembea na mke wangu mimi wewe. Wewe wakuja kutembea na mke wangu mimi wewe, lina wewe.
Sasa mimi sitembea na mke wako wewe. Mke wako si maji yangu mimi.
Sikiliza, mimi hapa sijakuja kwa ugomvi. Ningekuja kwa ugomvi hapa, uso ugomvi kwa halali yangu. Nilichopata hapa kuanzia leo mazoea na mke wangu, acha sitaki unitoe mke wangu. Na wewe nyumbani kwenu pale sije kwangu mimi ndio usije kabisa. Na kuanzia leo mimi na wewe urafiki umeisha.
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo rafiki, usifanye hivyo bwana.
Sitaki kuongea, usinishike. Mimi na wewe urafiki umeisha. Ushaelewa? Sitaki kuongea na wewe, toka.
Tunamizana rafiki yangu nini? Wewe dase.
Mama. Mama.
Lina, umenifuatilia mtaani ukaona haitoshi, ukaamua uje nyumbani kwetu. Lina, unajua ni sababu ya mimi kukozana na Dasi. Sasa nachosema hivi, kuanzia sasa sitaji kuona nyumbani kwetu mimi. Na ukali wote unaojua, ukashinda kumwambia, hatimaye Dasi amekuja rafiki na mimi. Sasa sikiliza kwambie, sihitaji kuona kabisa nyumbani kwetu, hata sehemu yoyote sihitaji kuona kabisa, sihitaji.
Hivi wewe ni mwanaume gani usiyejua kulipa fadhila wewe? Eh? Ufikirii wala hujali. Yaani japo na msaada wote tunaokufanyia, lakini bado hujali, hufikirii wala nini. Asma anakupenda. Alafu hivi unafikiri ni wanaume wangapi ambao wanahitaji bahati kama ulikuwa nayo wewe hawaipati? Alafu wewe Mungu kakutunukia kirahisi rahisi tu, alafu tena unaichezea. Nisikize nikwambie. Rafiki yangu anaumia sana. Yote kwa sababu ya kwako wewe. Najua kila kitu kinachoendelea, lakini wewe hapo wewe ufikirii. Kwa nini una hisia wewe? Tumemlipia mama yako hospitali, tumekuletea maua, tunakulipia vyakula dukani, lakini bado tunafanya kazi bure tu, si ndio hivyo?
Kwa hiyo nyinyi msaada wote ambao mnafanyia mimi kwa sababu ya mapenzi, kama ni hivyo, mwambie mimi siwezi na haitowezekana. Sitaki na sihitaji. Boka ondoka.
Sawa, ila tafakari.
Mama, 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 mama. Nini? Nini tena mama? Mama umepatwa na nini mama? Mama, mama, mama yangu, mama, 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 mama.
Nini Anwary?
Mama kaanguka.
Mama. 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 Mama.
Mama, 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 nisaidie tupeleke hospitali mama.
Mama. Mama.
Mama nazidiwa sana. Mama nisaidie, mama nisaidie.
Makonde.
Ndio
Vipi ndugu yangu?
Makonde ni fresh tu kama kawaida mchezo.
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari za siku?
Nishukuru Mungu.
Ndugu yangu nasikia sikia tu habari siku hizi. Vipi mbona mazingira yako yamebadilika?
Yaani wewe acha tu ndio. Mimi kweli unaponiona siko sawa. Na jambo ambalo linanifanya mimi nisiwe sawa, moja wapo Alua yule.
Alua urafiki yako huyo?
Njoo huyo huyo. Sasa hivi sio rafiki yangu huyo. Ushaelewa? Yaani njomba Alua yule mimi nilimfanya kama rafiki. Alua yule mimi nilimfanya kama ndugu. Alua na nyumbani kwao mama yake anabuka ugonjwa, anakuja nyumbani mimi, bwana wewe, mimi Makonde nyumbani nina shida, nifanyie mpango mimi. Mama yangu anaumwa, siwezi kumhudumia yule, pesa sina. Mimi nabuka kukopa kwa matajiri huko. Umeona, nakatwa mishahara yangu nampelekea yeye Alua, ananitoa mama yake hospitali. Ushaelewa? Lakini mwisho wa siku Alua akija kukifanya kwangu mimi, Alua ananizunguka mimi nyuma.
Hebu niambie nikuelewe Makonde, anakuzunguka vipi?
Alua mimi anatembea na mke wangu.
Una mke wako?
Alua mimi anakuja tena bora afanye mimi ndio nione nifanye siri. Alua anafanya hadharani. Alua yule. Watu wanamuona wanabuka kuniambia bwana wewe Makonde chako kinaliwa.
Ngoja kwanza Makonde, subiri kwanza. Hili jambo ni kubwa sana. Kama umejua umechukua maamuzi gani?
Yaani mimi kicho kiamua pale nilipogundua kama Alua yeye anatembea na mke wangu mimi, nilibuka kwanza kumfuata mwenyewe kwa sababu ukinisema sema chini itakuwa umbea, kwetu tunaita umbea huo. Ndio nikabuka nikamwambia kwanza, wewe mimi na wewe mazoea basi, mke wangu achana naye na sikuone kwangu na wewe sikuone kwako. Ushaelewa? Umeona? Sasa mimi kumkataa kote kule akia Mungu, mimi bado moyoni ncho kuna dukuduku. Kila ninapotembea mimi bado dukuduku lipo.
Sikiliza, subiri kwanza. Kama ni bado na dukuduku moyoni, unataka umfanyie nini sasa?
Mimi yule Alua nataka nimtekeleze. Unaelewa?
Kuna mtaalamu mimi nikupeleke. Asubiri kwanza. Mwana kuua na kufanya nini?
Mimi sitaki afe. Mimi ule ndio nataka nimkomeshe. Yaani ajue kama mke wa mtu tu. Yaani ateseke. Hapo akome siku nyingine.
Dada, kwa nini mmemchelewesha mgonjwa mpaka hali hii? Ugonjwa wake unaonekana ni wa muda mrefu. Mama kashafariki, mmemrudisha nyumbani. Tumemhudumia kadri ya uwezo. Kuna usafiri? Una ndugu yako mwingine? Pole, usilie. Huyu anaonekana na
Mungu wangu. Masofu, umeniacha na nani mimi? Nilikuzoea kama mama yangu.
Kwani mimi kila kukicha kwangu afadhali ya jana? Walikuwa msaada kwangu wote hawapo. Tariki rafiki yangu yuko mbali sana. Dasi rafiki yangu hataki hata kuniona. Mdogo wangu Anwary hajaanza shule hata darasa moja. Mdogo wangu Sofi ameshapoteza tumaini lote la kuendelea na masomo. Mamangu mgonjwa sana hospitalini.
Karua.
Na mdogo wangu.
Mimi sijui ndani tunapika nini na Mungu ni muda mama kupelekewa chakula hospitalini.
Muda bado upo. Peleka. Kwanza muda wa kuingia hospitalini unajulikana. Tutapeleka chakula sasa sijali. Mama ataendelea vizuri, hatimaye tutakuja nyumbani tutakuwa pamoja.
Sawa, nimekuelewa. Hey, dada Yana huyo.
Sasa hivi.
Karibu.
Haya, asante.
Salama. Vipi dada Yana, mama anaendeleaje hospitali?
Sofia, wala hata usijali. Mama yuko poa kabisa. Na nimetoka kuonana na daktari yake, amesema kati ya leo au kesho anaweza kazi. Wala hata usijali.
Kweli? Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ah, sawa Sofia, ila nikwambie kitu. Nina kiu sana, nataka mpaka hospitali huko kwa mbali. Naomba kachukue.
Maji tu umepata.
Haya. Alua. Wewe ni mtoto wa kiume na unaweza kuhimili jambo kwa wakati wowote. Nimemuinua Sofia ili nikwambie kitu ambacho kimetokea hospitalini. Kiukweli Alua, namaanisha mama amefariki.
Mama amefariki.
Unasemaje dadani?
Hivyo ndivyo ninapomaanisha Sofia.
Hapana.
Sofia, hamna.
Dadani usiseme hivyo.
Jipe ni moyo katika
Dadani itakuwaje mama?
Anwar.
Mama amefariki.
Ndio Anwar.
Mama.
Anwar. Anwar.
Mama yetu amefariki dada.
Ndio Anwar.
Mama. Mama yangu mama.
Nyamaza Anwar. Huo
Mama. Mama. Mama.
Dada, hakuna sukari.
Abe. Hamna sukari mdogo wangu, utaje kunywa hivyo hivyo. Sawa. Samahani dada, mimi hapa nabeba takataka 500. Asante. Maskini familia yangu, mi ndio baba na mi ndio mama. Kila kukicha nahangaika kutafuta pesa nimlee mdogo wangu Anwary pamoja na kaka yangu Alua. Ah, e Mola, naomba unisaidie na unitie nguvu nikabiliane na mateso ninayopitia. Taratibu, sikia na hiyo, taratibu mdogo wangu.
Ndio najua. Sasa huyu ndio baba yangu.
Mimi bado sijakuwa na kila
Wewe subiri nikwambie, umefanana na shangazi yako.
Mimi sijakuwa.
Basi wewe na wivu. Huyu ndio mwanaume.
Dada, hakuna sukari.
Abe, hamna sukari ndugu yangu, utaje kunywa hivyo hivyo. Sawa.
Hebu acha kulia. Kulia hakutokusaidia kitu chochote, na kulia pia hakuwezi kutatua tatizo lolote. Kikubwa ni kuendelea kupambana kuhakikisha changamoto zote zinaishia. Nimeona mara nyingi unahangaika, lakini mara zote niko nyuma yako na nimekuwa nikikufuatilia. Sema hukuwa unafahamu hilo, na ndio maana nimekuwa mara zote nikitoa msaada kwa ajili yako. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa nahitaji niwe karibu na kaka yako, lakini hakuonyesha kunihitaji na kuwa pamoja na mimi, alinikataa. Mapenzi ni kama uoto wa asili, huota popote pale, bila kujali ni kipindi cha kiangazi ama masika. Tafadhali Alua, naomba nikubalie. Na hakuna mafanikio yoyote ya mwanaume yanayopatikana pasipokuwa na mwanamke shupavu nyuma yake. Tafadhali Alua, naomba unipokee. Nahitaji niwe mwanamke wako shupavu nitakayesimama nyuma yako.
Nisikilize. Mimi nitabaki na msimamo ule ule mmoja. Kamwe siwezi kubadilisha msimamo wangu mimi. Nisikilize. Siwezi kuwa na mwanamke yeyote kwa hivi sasa.
Hata hivyo, sio sababu ya mimi kuacha kukusaidia wewe. Nimejitoa kukusaidia. Nitakusaidia wewe kama mwanamke mwenzangu, ama kama binti ambaye unayepambana usiku na mchana kuisaidia familia yako. Unajua haya maisha ni kama duara, leo kwako, kesho kwangu. Nahitaji msaada, ninao uwezo wa kukusaidia, sitoweza kuacha kukusaidia. Naamini ipo siku nitahitaji msaada kutoka kwako.
Nashukuru dadangu. Mungu akubariki.